Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Huku sasa tukarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani nikaendelea na kuna dawa ambayo nakunywaga ambayo ni mstafeli, majani yake yale. Ninasema kwamba ni dawa ya saratani, kwamba saratani yoyote huwa haisogei. Kama una saratani ukinywa hiyo basi haiendi mbele, itabaki pale pale, kutibu haitibu, ila itabaki pale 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 iliko.
Kwa sasa dawa za asili sasa ambazo watu walikushauri sasa
Dawa za asili hizo niko sasa nazitumia kabla sijafanya operation. Nilivyo
kabla hujaenda CCBRT.
kufanya operation nilitumia hizo, nilianza kuzitumia hizo, lakini tayari ilikuwa ni kipindi ambacho tayari nasubiria operation, ndio mtu akaniambia kunywa, chemsha ya majani. Na kweli nilipochemsha yale majani, siku ya kwanza kuchemsha nilisikia kweli vitu vinanikimbia kimbia kwenye kichwa, ni kama sisimizi. Unamsema vizuri kiasi cha kwamba mpaka leo naheshimu yani hayo majani, unaona kweli. Kwa hiyo nikawa nakunywa hayo majani. Katika kunywa hayo majani, blaza, vipi lini tunaenda hospitali CCBRT tuje tukaangalie jicho linaendeleje? Blaza ananipiga piga chenga. Blaza lini ananipiga piga chenga, lini ananipiga piga chenga. Lakini sasa mchezo wa mwisho akaamua afunguke, akaniambia oya pale unajua sisi faili limefungwa, sisi tunatakiwa twende CCBRT, twende Ocean Road. Unaona Ocean Road wewe ukapiga mionzi, na kupiga mionzi kwa wiki tu unatakiwa uwepo usikose 700,000, na una wiki hizi 4. Hiyo 700,000 ni ya kupiga mionzi na vidawa vidogo. Bado una vitu muhimu ambavyo unatakiwa uwe unakula. Unaelewa vizuri? Na sehemu ambayo utaenda kuishi inatakiwa iwe very very intensive care. Yaani sehemu moja ambayo ni angalifu kweli kweli, hamna vumbi, hamna kelele, hamna nini, kwa sababu hali ikishapiga mionzi, hali utakayokuwa nayo itakuwa ni mbaya kuliko hata hujapiga mionzi. Na wengine huwa wanakufaga kwenye mionzi tu. Unamsoma? Kama baraza ananiambia kama alinitisha ama ni vipi, lakini ndio hali halisi aliyonipata kuniambia.
Sasa
Kwa hiyo kwa mtu ambaye mimi ananielezea ni dokta ambaye mimi nimeenda pale kumuona, muone kwamba hii hali ni ya watu fulani wana uwezo mkubwa, wana uwezo mkubwa ndio wanafanya hii kitu. Lakini kama kuna mauwezo mengine, ninyi jaribuni hiyo mitishamba awe anakunywa na nini na nini na nini na nini. Unanisoma vizuri? Lakini kusema nani hapo, wewe hela hiyo hauna. Kwa sababu tayari tu kwanza lazima uiandae milioni, si chini ya milioni 5 uiandae, uwe unayo. Sijui unanielewa vizuri kuhusu hiyo nini hiyo mionzi hiyo. Unaona ikishaanza tiba ya hiyo mionzi, maana kwamba wiki hizo wiki sijui 4, wiki 4, unaona lazima kila wiki moja uwe una 700,000, kila wiki moja uwe una 700,000. Unaona? Na bado kuna usafiri. Unasema bado kuna gharama ya chakula, kuna vitu ambavyo madawa ambayo huyu atakuwa anayatumia. Unaona? Ila kama kuna nani wengi mbona wanapona kwenye hivi na hivi hivi na hivi, hiyo miti shamba na nini, hiyo kitu ambayo mimi yeye niambia, na ndio maana akana ni mtu ambaye ananisisitiza sana, umekunywa hiyo, umekunywa hiyo, umeona, umekunywa hiyo, umeona. Lakini sasa kadri siku zinavyozidi kwenda ndio huku kunaanza kunizidi Kunivimba, na uvimbe ukitokea haukachi, haurudi yani. Kama hivyo nimejigonga, uvimbe umeganda. Unaona? Na huu kidogo ndo kimekuja kuwa likubwa. Sasa hivi yenyewe hapa ninapozungumza nina uvimbe mpya. Unasoma? Umeanza kwenye sikio hapa, umekuja kwenye shingo hapa, yani maeneo yote mimi yananiuma na yananiuma kama moto. Unasoma vizuri, kama naungua moto. Ndio hiyo nasema kwamba nina maumivu zaidi kama manne, kwamba kichwa kinaniuma, madudu yananipita, navutwa kama majipu. Unasoma? Alafu nikikaa nasikia sometime kama wembe hivi. Wa! Unanisikia vizuri? Naweza wa! Unajua? Yani kama wembe mkali mtu mchanja yani kwa ndani. Alafu nikikaa tena nasikia kama sindano yani mtu ananichoma. Unanisikia vizuri? Nimekwenda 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 nikapasuka. Unaona kuna vidonda katika kupasuka yenyewe maji yanatoka
Kapasuka yenyewe. Kwa hiyo kule hospitali hawakushauri hata kukamua wao, kukamua au ilikuwaje?
yanamwagika. Sasa huko hospitali huko si hali wao hawajaiona.
Bado hujaenda maana.
Sasa hii hali ni hali ya miezi mitatu.
Okay.
Toka ukumbuke huu ni mwezi wa 11. Ukumbuke huu ni mwezi wa 11 toka mwezi wa kwanza. Kwa hiyo mdogo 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 haya ndo amekuwa hivi. Na katika kuanza haya kuwa katika hali asili hasa yananiuma sasa makubwa. Huu ni mwezi wa 3.
Sawa. Kwa hiyo una maana kwamba kuanzia hiyo miezi mitatu iliyopita ulikuwa hauna hayo uvimbe.
Tokea mwezi wa 5. Uvimbe au ulikuwepo ni mdogo sana.
Ulikuwa mdogo tangu umeacha kuja kwenda huko nini Ocean Road.
CCBRT. Ocean Road mimi sijafika, amefika kakaangu ndo kafika kwenda kupata details.
Haujakwenda bado. Ndio details.
Alizopata ni hizo.
Okay. Kwa hiyo wakati mmetoka Ocean Road uvimbe haukuwepo.
Au kuwepo.
Sababu walishamaliza yao. Ulipokuja huko ndo ukajigonga.
Na CCBRT wao walishamaliza yao. Kwa hiyo CCBRT hata wakiniona wataniogopa, watashangaa kwa sababu hii nafasi unaiona hii ni uvimbe umetoka chini umekuja kuziba.
Shangaa.
Kwa hiyo wao kwanza ilikuwa ni sehemu kubwa sana kiasi kwamba mpaka nikauliza jicho atakaloliweka ni jicho la ng'ombe au jicho gani, mbona tundu ni kubwa sana? Lakini uvimbe umekwenda umeziba, na hivi unakwenda unaziba na jicho lenyewe. Jicho lenyewe. Jicho lilikuwa halina maumivu, lakini leo hii hichi kipande chote unachokiona face off hiyo chote hichi mimi kinaniuma. Umeona, na macho yananiuma kama vile nimechomea welding bila ile
Ukava.
bila kukava ile glass yake ile. Unajua kwamba ukikutana nayo ile usiku ulali, macho yanauma. Unaona
Sasa hivi nini kinasubiriwa?
hapa mimi nahitaji kufanya operation.
Ipi sasa wakati uliambiwa uende kwanza CCBRT wakacheki na kaka kashaleta hizo Ocean Road, nachanganya CCBRT na Ocean Road.
Sisi Ocean Road, sio CCBRT. Ocean Road.
Ocean Road na kashaleta hayo mahitaji yanahitajika kule. Sasa wewe unataka ufanye operation wa kutoa uvimbe au operation wa vipi kabla hujaenda kule Ocean Road?
Swali zuri sana umeniuliza, swali zuri sana, na mimi nitakujibu kwa upeo wangu. Kwa maana mimi ninachohitaji kupona ili jicho nipate nione. Ili jicho linaonekana kwamba tukiondoa tu magic, tukiondoa mawazo ya kishirikina, twende kwenye physical, ili jicho limepigwa attack na maumivu ya huku, na maumivu ya huku hayajatulia sasa, ndio yanazidi kuwa makubwa. Unasema sasa basi tuyatoe kwanza ya maumivu yao.
Kishatoa maumivu ya huku, tutaona huku je tunakuhangaikieje. Sijui unanielewa vizuri eh?
Nimekuelewa.
Ehe.
Kwa hiyo hapo sasa hivi unataka kwanza ufanye upasuaji wa kuondoa uvimbe.
Niondoe huu uvimbe.
Sasa maanake uvimbe ni safari tena itakuwa ya Muhimbili sasa.
Ehe, sasa je wale mimi nitawaeleza hizi details ninazokwambia wewe, nitawaeleza ya kwamba mimi walivyoenda kuniangalia niliambiwa ninasumbuliwa na vimelea vya saratani. Sawa? Kwa hiyo watakama watahitaji tena na wenyewe kutoa nyama baada ya kunifanyia operation, wakaangalie imefikia kwa kiwango gani, watakuwa ni wao, au watasema kwamba bwana, kutokana na hivi tutoe mauvimbe, tumpe dawa anazozitumia wagonjwa hao wa saratani ili huu uvimbe usije tena, au sijui umenielewa vizuri eh?
Sasa hivi umesema kwamba unataka safari ya kuondoa hiyo ili ujue baadaye kama uvimbe ushaondoka, sasa unadili vipi na hiyo jicho la pili.
Ili ambalo hili linaonekana limepigwa pressure kutokana na maumivu ya huku, ambayo lilipigwa pressure kabla hata ya maumivu hayajakuwa serious hivi. Je, leo hivi yanazidi kuwa serious, je, nitafanikiwa huku? Kwa hiyo ndio maana moyo wangu unaniambia kwanza nipate operation ya huku, nitoe huu uvimbe, unaona kakakaa vizuri hapa, sawa eh? Basi sina maumivu kama nilivyokuwepo mwezi wa pili, wa tatu, wa nne sikuwa na maumivu, wa tano sikuwa na maumivu, ila wa tano kwenda wa sita yale mauvimbe sasa ndio yanakuwa makuu, ndio maumivu yakanianza.
Makubwa. Okay. Kabla nani ya kwenda huko Muhimbili kwa ajili ya kutoa huo uvimbe. Sasa hujui kama watasema wafanye operation au watatoa tu kawaida. Kwa nini hauoni kama kuna ulazima wa kuanza kujua kwenda pale kujieleza ili upate ile gharama kama ulipopata kwenye Ocean Road kwamba gharama zake ni hizi na huku ni hizi ni hizi, au tayari ushajua kwamba ukienda kufanyia upasuaji unatakiwa utoe gharama gani?
Okay. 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 Nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa swali lako hilo la kiintelijensia. Hicho kitu nafikiri ni ushauri ambao wewe umenipa. Huo ni ushauri ambao wewe umenipa ambao basi inabidi mimi niufanyie kazi kihivyo. Ila tu ni kwamba unajua sasa hivi gharama ile ya kutoka hapa kufika Kariakoo, tuondoe Upanga Muhimbili, Kariakoo kwangu ni ngumu kwanza. Umeshasoma? Pili, gharama ya kumuona dokta, unamsoma, kwangu ni ngumu, na mimi ni mtu ambaye sipandi daladala, na nitapanda bajaji, natumia Bolt kwenda pale Ocean Road. Unaona, kenda Ocean Road pale Bolt itanichaji shilingi 9,000 mpaka 10,000. Unaona, nitaenda itanirudisha hivyo. Kwa hiyo lazima niwepo na shilingi 20,000 Masaki kwenda na kurudi. Sijajua pale Upanga. Unanisoma eh? La, kuna hela ya kumuona dokta. Unaona? Na je, dokta ataniambia vipimo au ataniambia nini? Unaona? Lakini kwa maelezo yangu mimi sihitaji vipimo kwa maelezo yangu, ila huwezi kushindana na mwenye taaluma yake. Sio, umenisoma vizuri? Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba kuna gharama ambazo mimi pia zinanikwamisha, tunakaa tunaangaliana hivi. Unanisoma vizuri? Nakuwa na maumivu, nakaa tunaangaliana, kwa sababu ni kwamba ni ukweli ningeweza kufika pale wakasema hili ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi na gharama yake ni hii. Kwa sababu ikifika sasa hivi hapa ukaniambia shilingi ngapi nikusaidie ili uende ukafanya operation, sijui.
Sasa wewe sasa hivi unataka, umesema kupata hiyo hela ya nauli ya nini ni shida. Sasa waeleze hapa wananchi, waeleze rais anayesaidia watu, waeleze viongozi watakaoguswa na neno lako na sakata lako, namna gani wanaweza kusaidia na unahitaji nini kwa sasa.
Ndio. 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 Kiukweli kikubwa kabisa Kubwa kabisa mimi siwezi kusema ni nini na nini na nini, mimi nahitaji kupona. Na nisome, nahitaji kupona, nahitaji kupona, na kupona kwangu mimi nahitaji nione, na mimi nina matumaini ningekuwa na uwezo ningeona, kwa sababu sijafanya lolote hili jicho. Bora ningesema nimeenda kufanya operation halafu kuamka sioni, ningewasingizia CCBRT wamenikorokochoa, lakini CCBRT wamenitibu vizuri na nimerudi nyumbani vizuri. Unanisoma? Nimeona vizuri na nimerudi, na ndio maana kuna kipindi kilifika niliacha yani kusema sihusiki tena na hili jicho, Mungu nifanyie muujiza, acha nidili na huku. Na kweli siku zimekwenda, jicho limepambazuka, wewe wekundu umetoka, mboni imerudi, hivi nafanya hivi, nilikuwa siwezi hata kufanya hivi. Unanisema vizuri? Kwa naweza nikakaa hivi nikafanya kama nakuangalia hivi na ukahisi labda nakuona, kumbe sikuona, halikuwepo kabisa. Unaona? Kwa hiyo sijajua mimi yani hapa niombe nini. Sijui unanisoma mwandishi, sijajua hapa mimi niombe nini, ila mimi ninachokiomba, hata juzi kati alitokea padri kunisalisha, aliniuliza swali kama hilo, unataka Mungu akufanyie nini? Sikumwambia mauvimbe, nikadhania nataka nione, kwa sababu ningekuwa naona haya mauvimbe ningeenda mwenyewe hospitali, ningeenda mwenyewe kokote, hata kwako ningefika mwenyewe, mwandishi, nimekuja na hili na hili, kwenye redio ningeenda mwenyewe, nisingeletewa hivi. Sijui unanisoma vizuri? Lakini tatizo nashikwa mkono kila kitu, na ndio maana nikapata uvimbe wa huku kwa ajili ya kujifanyia, naweza kufanya mwenyewe. Unanisoma vizuri? Sasa mimi nahitaji nipate huduma Muhimbili ya kufanya matibabu ya kupasuliwa. Unaona hapa naongea nadondokwa na maji. Haya maji sio maji tu, ningekuwa naona ningeweza kusema labda ni usaha, unaona, kwa sababu yanatoa harufu, unaona. Ningeweza kusema kwamba bwana niende pale Muhimbili. Nikafika Muhimbili, nikaangaliwa, nikaambiwa bwana hivi na hivi, lakini najua nitaenda. Je, nikifika ndo kama siku zile nilivyokwenda. Ni kweli hata mwanzo nilivyokwenda CCBRT sikwenda tena senti 5 zaidi ya nauli na ile 20,000 ya kumuona dokta. Unaona, na ni kweli nikamuona dokta, dokta akanipa zile taarifa, tukaja kufanya discussion nyumbani. Lakini leo hii au sio, nafanya hivyo hivyo. Unaona, wazo hilo sikuwa nalo. Wazo hilo sikuwa nalo kwa sababu tayari nilikuwa nishaona kabisa, labda nikipata labda 200,000, unanisome, labda 150,000, unanisome, labda 300,000, naweza nikafika pale ikanitosha vipimo, hela dokta na nini, unaone. Lakini mwenyekiti wangu wa chama akaniambia, unajua kwa tatizo lako hilo sio tatizo unalolizamia wewe leo utaenda baadaye unarudi. Hilo ni tatizo kubwa ambalo lazima ulazwe wewe, na hizo prosesi za kulazwa si chini ya 200,000 300,000. Ndio hapo nikabidi nishushe tena nafsi yangu chini tena, umeone, kwanza kufikiria tena hapa inakuwa vipi, umeona. Kwa hiyo namshukuru hata hivyo alivyokuleta wewe, umeenda kujua changamoto yangu, unaone, umeweza kujua changamoto yangu nasumbuliwa na nini na shida yangu ni nini, unaone, kwa sababu hivi tu nilivyo, hivi tu nilivyo sometime mi sioni, au sio bwana? Takutegemea wewe unaona, au sio bwana? Kwamba da utakunywa juisi, utanunua Panadol, unajua wewe ushanisema. Sasa je, tukifika huko hospitali inakuweje? Umeshaelewa vizuri inakuweje? Unaona? Kwa hiyo ndio maana nimekuwa ni mtu ambaye ni dhambi kusema nimekata tamaa, ni dhambi kusema nimekata tamaa, lakini naweza nikasema niko 50-50, niko 50-50, yani naelekea kukata tamaa, kwa sababu huu mwaka 2023 ni mwaka ambao sijauona mimi. Unanielewa vizuri? Sijauona. Ulikuwa mwekundu, ulikuwa wa njano, ulikuwa wa blue, nimeclaim tu mwaka, siku iko hivi, mchana iko hivi, usiku iko hivi, lakini sijauona huu mwaka. Umeona, kwa sababu nimeanza kuanza challenge za kusubiria kwenda kufanya operation Mwezi wa 12 kabla hata Christmas. Umeona? Na kabla Christmas mimi sitoki. Mwaka mpya wenyewe nimetoka ile kwa sababu nitoke nje ya geti. Nimetoka nikafika nje nikarudi ndani. Sababu bado naona. Umeona? Nienda kufanya operation. Umeona? Kaingia mwezi wa kwanza, umeona hivyo nilipoenda kufanya operation, ina maana ni zile siku 10 na ngapi za mwanzo, siku 12 za mwanzo ndo niliziona, 12, 13. Ya 14 mimi sijaiona, ya 15 sijaiona. Kwa hiyo mwakani nikifikisha tarehe 15 mwezi wa kwanza natimiza mwaka kamili. Kifupi, hali kama mnayoiona nilionayo, ni hali ambayo siwezi kujisaidia kwa sababu sioni, na mpaka sasa hivi huu mwezi wa 11 muone sioni mwanga wowote wa kusema labda huyu atanisaidia kile, huyu atanisaidia kile, nikaweza kupata nafuu yangu. Umeona, na nguvu kwenye mikono, na nguvu kwenye miguu, akili yangu iko vizuri, lakini kama nimefumbwa macho yangu na maumivu makali. Umeona, kwa hiyo kikubwa nilikuwa naomba ni msaada. Umeona, naomba msaada kwa vijana wenzangu nitakaoguswa na hili swala. Najua sisi binadamu kila mtu ana moyo wake. Umeona, kuna madansa wenzangu wapo, wanamuziki tunajua wenzangu, sababu sisi wote tunadili na music, tunadili na sanaa. Umeona, vijana ni vijana tu, leo nafanya sanaa hii, kesho nafanya sanaa ile, kesho nashika hichi, lakini kikubwa mimi nilikuwa naomba nisaidiwe madansa wenzangu wanaodili na music, wanadili na fani mbalimbali, viongozi. Kwa mfano mbunge wangu wa Temeke Mama Kilave, Mama Kilave, pia naomba msaada kutoka kwako, kama unanisikia vile vile nisaidie katika hili. Mamangu Samia, wewe mama una huruma, watu wengi unawasaidia hapa, unaone, na sina njia nyingine ya kukuona wewe. Natamani hata wakati mwingine nije nianguke Ikulu mlangoni ili uweze kuweza kunisaidia, lakini najua ni kazi bure, ni kitu ngumu. Lakini kama hii utaweza kulisikia, naomba unisaidie hii kitu mimi nipate kupona, niweze kufanya shughuli zangu, niendelee. Nina majukumu mimi, nina majukumu, nina watoto ambao wananitegemea, ambao kwa sasa hivi sasa wamekuwa mimi ni wategemeo wao, wakati sikuwapa chaneli yoyote ya maisha ya kusema labda leo itafikia wanitegemee, niwategemee, lakini bado wananitegemea mimi, na mimi nimefika katika hali hii ya kukwama. Naomba msaada kwenu nyinyi wote, wadau wote, mko wengi, GSM, Mo, Mohamed Mo, mko wengi, naombeni mnisaidie katika hali hii nilionayo. Nimekuwa mtu wa kulala tu, nalala masaa 24, nalala na masaa 24, na wakati mwingine hata kulala silali. Umeona, sasa hivi nimeweza kufikia sasa nakula kidonge cha usingizi ili nipate kupata usingizi kulala. Umeona, Panadol ndio zimekuwa pipi kwangu sasa. Na wakati mwingine kutwa mara tatu, sasa kutwa mara tano na kunywa Panadol. Umeona, hapa yenyewe naongea nina maumivu makali. Umeona, maumivu makali, na hamna dokta ambaye ananifahamu mimi kwamba hili tatizo liko hivi, kwa sababu hamna dokta wa bure, kila dokta anahitaji pesa. Unaona, kula yangu wenyewe sio ile ambayo inaweza ni kula ambayo mgonjwa anapaswa ile, lakini ni kwa sababu sina chochote. Unaona, naomba mnisaidie hiyo. Hizo kama namba zangu hizo nilizozisema, umeona hizo namba zangu hizo, chochote kile wewe pata kunisaidia nipate hata kufika hospitali pia nikaweza kujua basi tiba yangu hii ina cost, ina gharama gani. Nahitaji nifike Muhimbili, nahitaji nifike Ocean Road, nahitaji nifike CCBRT kwa ajili ya matatizo yangu.